Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Asante Yesu.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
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 Just take a moment, just give thanks. In all things, give thanks unto the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Tumsifu Bwana, chukue kama muda wa kumheshimu Bwana Yesu.
Hallelujah. The Lord has woke us up this morning.
Amina. Mungu ametuamsha asubuhi ya leo.
Hallelujah. We have the activities of our limbs.
Tunaweza kutumia viungo vyetu.
Hallelujah. We just got to give God thanks for life, health, and strength.
Tumpe Mungu shukurani kwa uhai na kwa kutupa nguvu.
Give God thanks for the Holy Ghost.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amen. We thank you, God.
Amina. Asante Yesu.
Hallelujah, Jesus, for your sunshine,
Haleluya Yesu. Kwa ajili ya jua, kwa ajili ya maji yako unatupatia, tunatumia.
for your water. Hallelujah, Jesus. We just want it for all things. We give thanks.
Kwa mambo yote tunamshukuru Bwana.
Yes, Lord, for life eternal.
Asante Yesu. Haleluya, kwa uzima wa milele.
I am Elder Cosman E. Sims,
Haleluya. Yeye ni mtumishi Kazmin Emmanuel Sims.
accompanied by my wife, Evangelist Felicia Buki Sims
Amina. Akiwa na mimi mwinjilisti Felicia Buki Sims
of Jesus Reign Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we're going to pray, and then we're going to go right to our lesson. But I like my wife to lead us in prayer in Swahili, and I'll finish in English. And then I would like for you to tell our listeners a brief about Jesus Reign Restoration Ministry.
Amina. Amina, amina. Kabla ya kuomba, before we could pray first, tutaomba kwanza kufungua neno.
Thank you, Jesus. Let us pray. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Takatifu Mungu wa Israeli, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, tunasema asante Mfalme, tunanyenyekea kwa nafasi hii ambayo wengi hawanayo ya kusikiliza neno lako, kula chakula chako cha uzima, mkate wa milele, mkate wa uzima Bwana, kwa ajili ya kupata uzima wa milele.
Yes. Jesus, hallelujah. We love you. We bless you, God. Hallelujah. You're worthy.
Baba, tunafunika maeneo yote haya wa watu wanaposikiliza na neno hili linapotolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Thank you, Jesus. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah.
Tunafunika Bwana vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya somo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Tunatandaza damu ya Yesu, haleluya, angani, ardhini, kuzunguka nyumba yote hii, maeneo yote haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah. Yes. Hallelujah, Jesus.
Masikio yetu, roho zetu Bwana, miili yetu ikatulie Bwana kupata neno kwako Bwana.
We pray. You're the great and mighty God that you are.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wetu Bwana, ukatuelekeza na kutufundisha pale ambapo tumepungukiwa Bwana, ili Mungu tukaweze Bwana kutumika sawa sawa na mapenzi yako kwa ajili ya siku hizi za mwisho Bwana.
Hallelujah. We worship. We worship you and worship you in spirit and in truth. We rise to give you glory for the great job that you have.
Wengi wakakujue wewe na Mungu ukatutengenezee njia, ili Mungu si tusiwe daraja, tuweze na sisi kuweza kuvuka kuingia mbinguni.
Slow to anger and of great compassion towards your people. Hallelujah. The prayers of the righteous availeth much.
Haleluya, wakati ule ukifika. Asante Mtakatifu wa mbinguni.
And Lord, as we lift our voices to you, we take the time to give you glory.
Tunamfunika mtumishi wa Mungu, tunamfunika na kumficha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukamtie nguvu Bwana, ukaseme kupitia yeye Bwana, tukashuke Mtakatifu wa Israeli, wewe ukainuke katika jina la Yesu, afundishe sawa sawa na mapenzi yako, na yeye mwenyewe Bwana na mimi pia Bwana, tukapokee neno hili tukaweze kuponywa.
We take the time to give you praise. Oh, hallelujah, Jesus. Do it for your name. In the name of Jesus. Father, in the precious name of Jesus, we do thank you.
Asante.
We do give you glory.
Thank you Jesus.
We know that faith cometh by hearing and hearing by the word of God.
Yes God.
But you call for us to be a doer and not just a hearer of the word, but a doer.
Yes Jesus. Yes God.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Yes.
So, Lord, as hallelujah, as we teach on today, oh God, as you put your people in remembrance of your will and your way, oh God, we pray that you order our steps, oh God.
Yes. Yes, God. Yes, Jesus.
We ask that you speak to us, God.
Yes, God.
We ask that you, hallelujah, that your word come forth with power, that it come forth with salvation.
Yes, God. Yes, Jesus.
Oh Lord, to hear of those that don't know you, God, that they will seek your face and be saved.
Yes. Yes, Jesus.
Oh Lord, that you increase our wisdom and knowledge and faith in thee, oh God.
Yes, God.
Oh Lord, hallelujah. We just want to thank you for being a light unto our path and a lamp unto our feet.
Yes.
We thank you, God, for wise counsel.
Yes, Jesus.
We thank you, God, for your wisdom.
Jesus, thank you.
We thank you, God, for the Holy Ghost.
Yes, God.
Oh God, we ask that you bless this session, bless this teaching, that you may be glorified.
Yes, Jesus. Yes. Yes, Jesus.
In Jesus' name we pray. And for Jesus' sake we say,
Hallelujah. Amen.
amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord. We're going to get right into our lesson.
Hallelujah. Yes. You want to speak a little?
Yes. Oh, I tell you what, tell them about Jesus' reign, and we'll get into our lesson.
Amen. Amina. Nitasema kwa kifupi kuhusu Jesus Reigns. I'm going to speak briefly about Jesus Reigns, as the man of God has requested that I do so. We are a restoration ministry. Hallelujah. We restore lives spiritually first and mainly through the Word of God, through the Bible, which teach about Jesus and teach about his promises and his ways And his means, so first souls may be restored in communities around the world in the name of Jesus.
Mm-hmm. Yeah.
We also restore communities, starting with babies, starting with children, giving them a safe start into this world. We distribute birthing kits in the name of Jesus, where the Lord has opened doors for us right now.
Yeah.
In the name of Jesus, you can go on our website, you can go on our YouTube, you can go on our Facebook page, and you will see what we do in the name of Jesus.
Mm-hmm. Yeah.
We also restore children. Hallelujah. We help them get a good start in life in terms of education, in terms of a safe place to stay in the name of Jesus, a home-like environment that they receive the word of God, they get physical nourishment and spiritual nourishment in the name of Jesus.
Yeah.
So those are the main ones that we focus on right now. Hallelujah.
And most of all, the gospel of Jesus Christ.
Jesus Christ. Yes.
You know, people need to be saved. People need to know what, there's a question in the second chapter of Acts where they were pricked in their heart after Peter said, this same Christ whom you crucified, God, the same Jesus whom you crucified, God had made both Lord and Christ, and they were pricked in their heart, and they asked, what must we do?
Yes. Yes. Mm-hmm.
And he said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mm-hmm. In the name of our Lord Jesus Christ. Remission of sins. Yes.
Amen. So people need the Holy Ghost.
Amen, Jesus.
They need to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Mm-hmm. Yes.
And honey, you gave me a reminder about the camera.
Yes.
So we don't want to be looking at the ground when we talk to you.
Amen.
Amen. So we're making a little adjustment.
Amen. Yes, and we just want to thank our partners that are supporting us in these endeavors, and our board of directors.
Yeah.
We work together, and we all make decisions together to guide us as where to allocate these resources. For those that you attach to support us in our missions, God will bless you, and you can go to our website, Jesus Reigns Restoration Ministry. We can start on the Word of God.
Amen. So we're going to start and going to the Word of God.
Yes, God.
And the topic today that the Lord has laid on my heart for us to remind you of is being saints,
Mm-hmm. Mm-hmm. Being saints, yeah.
is to be yoked with Jesus.
Hallelujah. Kufungwa nira na Yesu ndio somo la leo.
Yoked with Jesus is the topic.
Kufungwa nira na Yesu ndio somo la leo.
And you turn your Bibles to 2 Corinthians,
Tutaanzia Wakorintho 2 sura ya 6
the 6th chapter, verse 14 through 18.
mstari wa 14 mpaka wa 18.
And we'll also, you can add to that this lesson, 2 Corinthians
Pia mstari unaofuata ni wa Korintho wa pili hapo hapo, ila sura ya 7 mstari wa 1.
7:1.
Tutasoma.
Being yoked with Jesus.
Kufungwa nira na Yesu.
Being connected to Jesus.
Kuunganishwa na Yesu.
Huh? Being tied. What do you mean by being yoked? Well, there's a definition of yoke.
Ndiyo, kufungwa nira maana yake nini?
And you know of the oxen and how they plow the field and how you have two.
Tunajua ambavyo tunaona ng'ombe wawili wakitumika katika kutumia plau.
And a yoke is defined as a wooden bar
Yaani nira ni kama kipande cha mbao hivi
that join the ox to each other
inaunganisha wale ng'ombe wawili,
and burden they pull.
wanavuta mzigo pamoja.
Well, we when it comes down to a yoke, we are yoked with Christ.
Aha, ikija kwenye nira tunafungwa nira na Yesu tuliyomchagua Yesu,
And that yoke is the cross, the blood that was shed on Calvary
na ile ni kupitia ile damu iliyomwagwa kwenye Kalvari pale msalabani.
on the cross. Hallelujah.
Haleluya.
That if you're looking at the natural definition of a yoke,
Ukiangalia maana hasa ya nira,
but a spiritual definition
yaani maana ya kiroho,
is us, the oneness of us being connected to Christ through his Spirit,
ukiangalia maana yake ya kiroho ni ule umoja tuliounganishwa na Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
through the Holy Ghost. So it says, the Word of God said, cursed is he that hangeth on a tree.
Neno la Mungu lilishasema amelaaniwa yule anayetundikwa kwenye mti.
That tree was described as a wooden cross of crucifixion.
Yaani ule mti ni ule msalaba waliosulubiwa.
So, and on that cross, on that piece of wood, God bore the sins of the world.
Na katika msalaba ule Mungu alitundika dhambi za ulimwengu kupitia Yesu.
Not just our sins, but all our burdens.
Sio tu dhambi zetu zote bali mizigo yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's get into the lesson.
Tuanze somo.
And I'd like for you to read 2 Corinthians 6 and 14.
Tutasoma Wakorintho 2 sura ya 6 mstari wa 14. Just 14.
Yes, and we're going to go one at a time, and I'm going to expound on it and we'll move on.
All right. Okay, au nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Be not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship have righteousness with unrighteousness? And what communion have light with darkness?
Right.
Not to be unequally yoked with people. You know, if those same, use that natural example of the oxen.
Yes.
If one oxen is taller than the other, they won't be able to pull.
Yes.
They won't be able to plow properly.
Right, right.
One being short and one being tall.
Right.
Huh?
Yes.
But if one is stronger than the other and the other one is sick, the one that's sick, he don't want to move. He may even want to lay down.
Yeah, tunaona mfano kama ng'ombe mmoja mrefu mwingine mfupi, utaona ile kazi itakuwa ni ngumu. Kama mmoja ni mgonjwa mdhaifu, utaona itakuwa kuna ugumu katika ile nira waliofungwa pamoja.
So we're not to be unequally yoked.
Tunapaswa tufungwe nira na isivyopaswa.
And what do you mean by unequally yoked?
Manake nini?
The definition is a team has no stronger. I'll give you an example. Where I just gave you an example of one being stronger than the other and the other one being weak. I gave you an example of one being taller than the other and the other one being small.
Yes.
You have to be on the same stature.
Yaani inabidi muwe katika level moja kwa kifupi.
There has to be some stability.
Kuwa kuna imara na kuwa kuna kuoana.
For a four-legged table to be stable, it must have the same length with each leg
Meza ya miguu minne lazima iwe miguu minne iwe imara na imelingana, ili iwe ikuwe kuna balance.
to be balanced. And all those four legs incorporated with the top of the table makes it solid, makes it one.
Unaona sasa ile miguu minne na juu ya meza ikiwa level, ndio utaona ile meza iko imara, inaweza kutumika vizuri.
But through the Holy Ghost, we are solid with God.
Kupitia Roho Mtakatifu tunakuwa imara, tunakuwa wamoja vyema pamoja na Bwana.
We are one. For like it is many legs for a table to make it stable, there are many administrations and gifts in the body of Christ, but it's one Lord, one faith, one baptism, one body. With God, we are one in Christ.
Unaona, kupitia Yesu Kristo na kupitia Roho wake Mtakatifu tunakuwa ni wamoja kupitia neno lake na Yesu Kristo.
And being one with Christ, we are yoked. We are connected to Christ through His Spirit.
Tunapokuwa wamoja na Yesu Kristo tumekuwa tumefungwa naye nira.
So the man of God said, be ye not unequally yoked together with unbelievers, with those that are unrighteous, and those, and what fellowship do light have with darkness? There's a difference.
Anasema kuna tofauti. Tumeambiwa tusifungwe nira. Neno la Mungu linasema hapa pamoja na wasioamini. Anasema hilo na wale ambao waovu na ni wadhalimu, yani hawamwogopi Mungu wala hawamjali Mungu.
Paul also described unbelievers as those that also, that you have apostles
Unakuta kuna maaposo na kuna manabii wa uongo.
and you have false apostles.
Kuna manabii na manabii wa uongo.
And he described them also, those false apostles as an unbeliever also,
Yaani hawa wameweka kundi la wale ambao hawaamini,
that don't work for our Lord Jesus Christ, but work for Satan,
ambao yani hawamtumikii Bwana Yesu Kristo, bado wanamtumikia shetani.
spreading lies and after filthy lucre.
Yaani wanasambaza uongo na wanajali tu mambo ya pesa.
God said they have their reward.
Mungu anasema wamepata thawabu yao.
So, here, moving on, Read 15, please.
15 inasema, tasoma katika jina la Bwana. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
And what court have Christ with Belial? What connection do God have? What fellowship do God have with the devil?
Yaani kuna ushirika gani kama Mungu yuko naye pamoja na shetani?
Where God tells us to resist the devil and he'll flee.
Wakati Mungu ameshatuambia tumpinge shetani atukimbie.
God says sin is of the devil.
Mungu ameshasema dhambi ni za shetani.
God described him as a liar and father of all lies.
Mungu anamuelezea kwamba ni muongo na ni baba wa uongo.
He's a deceiver. God don't have no fellowship. He said he's mad with the wicked every day.
Yaani Mungu anasema ana hasira na waovu kila siku, anawakasirikia.
And a liar will not tarry in his sight.
Na muongo hataweza kusimama mbele yake.
Christ have no fellowship with Baal.
Yaani Kristo hana ushirika na Beliari.
And he said, or what part have he that believeth with an infidel?
Tunaulizwa ni nani ana sehemu gani anayeamini na yule asiyeamini.
An infidel is an unbeliever.
Mtu asiyeamini ni yule ambaye haamini.
An infidel is somebody that don't have any religious connections. They don't believe in religion or religious beliefs or follow any religious faiths. And they also speak, but they speak against it.
Yaani ni wale ambao hawaamini imani ya Injili na wanaongea kinyume nayo.
That also a synonym of infidel is Antichrist.
Na inafananishwa na mpinga Kristo. Huyo nadhani infidel kwa Kiswahili nadhani wanaita, nadhani ni kafiri.
So
Nisamehe kama ninakosea hilo neno.
that's why the Word of God say, be careful that you as a child of God do not have an evil heart of unbelief.
Ndio maana humu kwenye maandiko kuna sehemu inasema kuwa mwangalifu usijikute una moyo muovu usioamini.
God called it evil.
Mungu anasema ni moyo muovu.
Amen. And they that come to him must believe that he is, that he's God, and he's a rewarder of them that diligently, constantly seek him.
Yaani tumeambiwa yule anayekuja kwa Kristo aamini kwamba yupo, yeye ni Mungu na anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
The scriptures describe being faithless as sin.
Maandiko yanasema mtu asiye na imani ni dhambi.
God said, Jesus said, repent and believe the gospel.
Yesu alishasema tutubu na tuamini Injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Tumeambiwa yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God don't want you to have, God called unbelief evil.
Mungu ameshasema kutokuamini ni uovu.
And what fellowship do God or what we have with a infidel, somebody that don't believe and speak against the word of Christ?
Yaani unaona wale ambao wanaongea kinyume na neno la Kristu hatuna ushirika nao.
I'm going to say this and we're going to move on. The word of God say, what fellowship, who is a liar?
Neno la Mungu linasema ni nani muongo?
That he that said that Jesus is not the Christ, it's an antichrist.
Yaani ni mpinga Kristo yule anayesema Yesu sio Bwana, sio Mungu.
He's a deceiver. He's a liar.
Ni neno la Mungu limesema.
He's a liar.
Haleluya. Haleluya.
That he's not God, that he's not Lord of Lords, the King of Kings, that he's not the Savior of the world.
Kwamba yeye sio Mungu, kwamba yeye sio Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, sio mwokozi wa ulimwengu.
And some would dare even bypass Jesus and go to God the Father. And he says in John that, hey, if you don't receive the Son, you don't have me.
Unakuta wengine hawajaelewa maandiko vizuri, wanaruka wanaenda moja kwa moja kwa Baba.
Because he gave all power unto Jesus. All Jesus rose with all power.
Na neno la Mungu limeshasema
He has all authority.
usipomwamini mwana hautakuwa na Baba, kwa sababu Mungu, yeye Mungu Baba amempa mamlaka Yesu, mamlaka yote.
And that person commits sin because they believe not the testimony of God, of his only begotten Son,
Na unaona hawajaamini ushuhuda wa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba ni kama vile wanasema Mungu ni mwongo, na wanaonekana wanakuwa sasa ni kama waongo ambao ni dhambi.
calling God a lie and becoming a liar, which is sin. Praise the Lord. Hallelujah. Let's move to 16.
Haleluya.
16 inasema kwamba tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, na ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
And what agreement has the temple of God with idols? God said, Paul said, the apostle said, little children, keep yourself from idols. And the Lord said, I'm the Lord thy God that healeth you, but I am the Lord thy God. I'm a jealous God. I share my glory with no man, nobody, no nothing.
Amina.
Hallelujah.
Mungu alishasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hashiriki utukufu wake na mtu yoyote au kitu chochote.
He's the only true and living God.
Yeye ndiyo Mungu peke yake wa ukweli.
Hallelujah.
Haleluya! Ndivyo neno na maandiko yanavyosema.
And like I said before, in reference to Jesus, he has all authority. For God has put his name above every name.
Tunaona maandiko yanasema Mungu amempa Yesu mamlaka juu ya mamlaka yote.
That at the name of Jesus, every knee shall bow.
Yaani kwa jina, kupitia jina la Yesu kila goti litapigwa mbinguni, duniani na hata chini ya dunia, chini ya ardhi.
In heaven, on earth, and under the earth. Every tongue shall confess and every knee shall bow that Jesus Christ is Lord.
Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Hallelujah. I know I speak truth.
Ndio maandiko yanavyosema.
I know it's a lot of people that can exalt better than I can.
Anajua anasema kweli.
They can raise a praise song. But the main thing is that I speak truth.
Yaani anasema kuna wengi wanahubiri kwa kusisimua na mambo mengine, lakini yeye ameitiwa kusema kitu kimoja, anasema ukweli kupitia neno la Mungu na anatembea katika kweli ya Kristo.
The main thing is that I walk in truth. That's the only way I'm going to be yoked with Jesus.
Yaani ndiyo jinsi ambavyo atafungwa nira, tutafungwa nira na Kristo kusema ukweli,
Because God give you, when he give you the Holy Ghost, he give you the Spirit of truth.
kwa sababu Mungu anapokupa Roho Mtakatifu anakupa roho wa kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus,
Thank you Lord,
for this fellowship.
kwa ajili ya ushirika huu.
Fellowship is koinonia.
Nani, ushirika ni kwa nania.
Hallelujah. Yeah. It's fellowship. Fellowship with Jesus. We sing that.
Hallelujah. Tunaimba hata hivyo ushirika na Kristo msalabani, nyimbo nyingi tunazoimba,
At the cross. Various songs that we sing. Jesus, to be close, just a closer walk with thee.
kutembea karibu nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuongea na Yesu kunafanya mambo yanakaa sawa.
Being on one accord with God and with his word.
Kushirikiana pamoja na Kristo na neno lake, kutembea katika uzuri wa utakatifu,
Walking in the beauty of holiness. Walking in the Holy Ghost.
kutembea katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
So, God, the man of God is making an example.
Aha. Neno la Mungu ametoa mfano.
What fellowship do God have with the devil?
Kuna ushirika gani hekalu la Mungu na hekalu la lisilokuwa la Mungu?
What fellowship do we have with righteousness with unrighteousness?
Yaani haki na kutokuwa na haki.
Or the temple of God with idols?
Hekalu la Roho wa Mungu na hekalu la sanamu.
Or light with darkness?
Mwangaza na giza.
Or a believer in Christ with a non-believer that don't believe in God but also rail on God.
Yaani yule ambaye anaamini na yule ambaye anaongea kinyume na imani.
It's one thing when you have an unbeliever that don't believe, don't know of God.
Kuna mwingine tu haelewi tu vizuri kuhusu maandiko.
But it's another step of Antichrist when you become an infidel, Antichrist, when you speak against something that you don't really care to know.
Ni kinyume, unaona mtu mwingine anaongea kinyume na mambo ambayo hayaelewi vizuri.
It's a lot of people know of Jesus,
Kuna wengi wameshasikia habari za Yesu lakini hawamjui Yesu, hawamjui vizuri,
but they don't know Jesus. And they rail and they speak against the gospel,
lakini bado wanaongea kinyume na Injili
which puts them in error.
ambayo inawaweka katika sehemu ya kama hawaelewi makosa.
They become children of error.
Wanakuwa yani ni kama wana wa ukosefu kidogo.
If you're a child of error, you're wrong.
Kama mtu uko kwenye ukosefu, ina maana hauko sawa, hauko sahihi.
Anything that is wrong is incorrect.
Kile ambacho sio sahihi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So what fellowship, or where is a connection between God and idols?
Hallelujah. Let's read 16.
Hallelujah. 16,
Which we're going to, let's read.
17.
Did we read 16? Okay. All right, let me read it again. And what agreement do the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them, and I will walk in them, and I will be their God, and they shall be my people.
Right.
The Lord, he made a promise.
Actually, I didn't finish reading this one.
Oh, I want you to read it in Swahili.
Haya. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
So what agreement do the house of God, God's people, the church, have to do with idols?
Yaani kanisa, unaona sasa kanisa, kuna makubaliano gani kati ya kanisa la Mungu na sanamu?
We are the temple of the living God.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Christ in you, the hope of glory,
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, ambayo tumeambiwa tuwaonye watu wote wajue.
whom we preach and warn every man. But the temple of God is in you.
Hekalu la Kristo liko ndani yako,
If Christ be in you.
kama Kristo akiwa ndani yako,
If Christ be in you, if you be risen with Christ.
kama ulifufuliwa na Kristo, kutokana na neno la Mungu linavyosema.
Hallelujah. If you continue in my word, the Lord said, ye are my disciple. If, it's a condition.
Yaani kama mkiendelea kwa neno langu mtakuwa ndani yangu.
If the Spirit of Christ be in you, the hallelujah, if the love, he said, if you love me, keep my command. If, it's a condition.
Yaani kama ni kama masharti, kama mkifuata amri zangu.
So there, you said, why you use the word if? Because it's in God's word.
Kwa nini unatumia neno kama? Kwa sababu iko kwenye neno la Mungu.
Because you have to, when you read in the 8th chapter of Romans, it talk about those things that are carnal and those things of the flesh and those things of the spirit.
Right. Kwa na neno la Mungu tunaambiwa kuna mambo ya kimwili na ya kiroho.
If Christ be in you, if you have the Holy Ghost.
Kama una Roho Mtakatifu, kama Kristo yuko ndani yako.
You read in Galatians, the 5th chapter,
Wagalatia 5
it talks about that which is of the flesh and that which is of the spirit.
inazungumzia kuhusu yale yaliyoko ya kimwili na yale ya kiroho.
The only thing that qualifies you as a saint is that which is of the spirit.
Na kile kinachokupa mamlaka, kinachokupa kustahili kama mtakatifu ni yale ya kiroho.
If it's conditional.
Kama haleluya.
Hallelujah. Any man, Romans 8:9, any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi kinasema mtu yoyote yule asiye na Roho wa Kristo sio wake.
That's why it's important for you to be born again of the water and of the Spirit to enter and to see the kingdom of God.
Ndio maana ni muhimu. Ndio maana tunarudia kila siku, ni muhimu kuzaliwa mara ya pili ukapokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Tutamaliza sehemu ya kwanza, tutaingia sehemu ya pili. Asante. We're going to end part 1 and we will begin again with part 2.